Wakati vyama mbalimbali vya siasa visiwani Zanzibar vikiendelea na kampeni, huku sera na vijembe vikisikika karibia kila kona ya nchi, Chama cha Mapinduzi jimbo la Mkoani mkoa wa Kusini Pemba chenyewe kimefanya kampeni za ubunge, uwakilishi na udiwani, ambapo wagombea ubunge na uwakilishi wamezungumza na wanachama na wasio wanachama wa chama hicho.
Mimi ndiyo yule Mbarawa ambaye hapendi ufisadi. Mimi ndiyo yule Mbarawa ambaye hapendi wajanja wajanja kwenye maendeleo. Mimi ndiyo yule Mbarawa ambaye nina uchungu na Watanzania. Mimi ndiyo yule Mbarawa ambaye nina uchungu na wananchi wa jimbo la Mkoani. CCM oye! Ndugu zangu, ninajua mna changamoto nyingi watu wa Mkoani. Ninawajua vizuri kuliko mnavyojijua nyinyi, kwa sababu ninatembea sehemu mbalimbali za jimbo la Mkoani. Changamoto zenu tunazijua na tumekuja kwa sababu moja tu, kuwaletea maendeleo. CCM oye! 2015 nilisimama hapa na Mheshimiwa Mwanajuma kama alivyosema, wakati huo alikuwa mkuu wa mkoa wetu. Tukawaomba kura, lakini mkasema hapana. 2010 nilisimama tena Mkanyageni, nikaomba kura, wananchi wa jimbo la Mkanyageni kwa wakati huo wakasema hapana. Mkachagua wapinzani kwa muda wa miaka yote. Maendeleo, matokeo mumeyaona wenyewe. CCM oye! Ninaamini wananchi wa jimbo la Mkanyageni hamuwezi kupoteza fursa hii ya kumchagua Mbarawa. Akina mama mko wengi, tunajua mna shida ya ajira. Tutasimamia ajira kwenye vikundi vyenu mbalimbali. Akina baba tunajua mna changamoto. Nimetoka sasa hivi tukuongea na wavuvi. Hilo tunalijua na tutasimamia vizuri. Tunajua ndugu zangu, serikali imefanya kazi kubwa kama wenzangu alivyosema, sitaki kurejea, muda umeenda, lakini bado kuna changamoto. Kila penye changamoto tutahakikisha kwamba tunatatua tatizo hilo ili wananchi sasa mupate huduma safi na salama, kama ni huduma za maji, kama ni huduma za umeme, kama ni kwenye kilimo, tumejipanga vizuri na tutaleta maendeleo ambayo hamuja kuyaona.
Nataka niwahakikishie kwamba mtaponiteua, mtaponichagua kuwa mwakilishi wenu, barabara zote za ndani zote nilizozieleza tutazitekeleza kwa kiwango cha lami. Vijana wangu wanaozurura hapa barabarani kwenye jimbo la Mkoani, tutahakikisha tunawafundisha masomo ya ubaharia ili waende wakavue katika meli za uvuvi za ubahari kuu.
Awali wakiwanadi na kuwaombea kura wagombea urais, ubunge, uwakilishi na udiwani, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, Talib Al-Talib na Mmanga Mjengo Mjawili wameonyeshwa kutoridhishwa na kile wanachodai kuwa ni ushirikishwaji wa watoto katika harakati za kampeni pamoja na kauli zinazotolewa na baadhi ya wagombea wa vyama vingine.
Nafikiri leo kuna mambo nimeyaona huku Pemba, na haya namwambia waziri, naibu waziri na namwambia na naibu katibu mkuu wa wizara husika. Sasa hivi wanatumia watoto wadogo kwenye mikutano yao ya kampeni. Nyinyi ndio mwenye wizara husika ya kuwatunza watoto, na muda wanapokwenda kusema maneno ambayo yanatishia amani katika nchi yetu. Akina mama, kupitia wizara yenu, walindeni watoto wenu wasije wakapotoka. Tusiwasikilize maneno yao wanayosema. Wamekuja kule Unguja sasa hivi wanazungumza maneno ambayo hayafahamiki. Wanawaambia wananchi wao waende wakapige kura tarehe 27. Serikali yetu iliamua kwa makusudi tarehe 27 wakapige kura watu maalumu ambao washajitambua wanapiga kura tarehe 27. Serikali yetu imetangaza kura itapigwa tarehe 28. Kwa hiyo wao Wanawaambia watu wao tarehe 27 waende wakapige kura. Tunawaambia akaanze yeye na familia yake, apeleke kwenye vituo vya kupiga kura. Asiwatumilie watu wetu kwa maslahi yake.
Napenda nichukue fursa hii kueleza sifa nne kabisa za mtu ambaye anapaswa kuteuliwa kuwa mbunge, mwakilishi au diwani. Moja, kwanza lazima mtu huyo atokane na Chama cha Mapinduzi. Yeyote anayetoka chama chengine, huyo hana sifa ya kuwa kiongozi. Sifa ya pili, lazima mtu huyo awe na dhamira ya dhati, awe na nia dhati ya kutaka kuwasaidia wananchi. Na sifa ya tatu, lazima awe na uwezo wa kutumia rasilimali zake, awe na uwezo wa kutumia rasilimali za serikali, awe na uwezo wa kutafuta rasilimali kwa ajili ya maendeleo ya nchi yake, kwa ajili ya maendeleo ya jimbo lake. Na nne kabisa, mtu huyo lazima awe mtu wa watu, lazima awe karibu na watu. Sasa tukizichukua sifa hizo ambazo zimetaja, hizi hazipatikani isipokuwa kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi.
Yusuf Kaiza Makame ni mbunge aliyemaliza muda wake kwa tiketi ya Chama cha Wananchi CUF, ambaye sasa amejiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Pamoja naye mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mkoani Ali Juma Nassor walikuwa na machache ya kuwaeleza wananchi hao.
Nataka niseme kwamba sisi tuliotoka kule kwa sentesi moja hatukurubuniwa, hatukupewa fedha wala hatukushawishiwa na mtu wowote. Tumeingia Chama cha Mapinduzi kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio kimbilio la wazee, ndio kimbilio la watoto, ndio kimbilio la vijana, lakini Chama cha Mapinduzi ndio kinacholeta maendeleo, kinasema na kinatekeleza. Lakini nataka niseme hakuna mtu mmoja hapa aliyokaa hapa aliyokuja kwenye mkutano anayetusikiliza na aliyoko nyumbani atakayenisikiliza mimi ambaye hatumii maendeleo yaliyoletwa na Chama cha Mapinduzi. Kama kuna mtu alitiliwa maji na bwana yule atuambie. Kama kuna mtu chama cha yule kilimpelekea umeme atuambie. Kama kuna mtoto anasoma skuli ambayo imejengwa na bwana yule na analipiwa na bwana yule atuambie. Kama si serikali ya Chama cha Mapinduzi, sisi maskini wa jimbo la Mkoani tusingepata fursa ya kwenda darasani. Tutakumbuka miaka hiyo waliopata elimu walikuwa wachache, akiwemo yule bwana yule. Na wakati wake wote, ujana wake na umri wake wote. We kijana wewe unayenisikiliza miaka 30, 29, unayelahaiwa, unayedanganywa, tunasema umri wake wote yeye ameutumia kwenye Chama cha Mapinduzi, na mpaka hii leo nazungumza hapa, akatae na akanushe kwamba mpaka hii leo halipwi na halindwi na serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Lakini nakwambieni wananchi wa wilaya ya Mkoani, wananchi wa jimbo la Mkoani, tahadharini. Hawa wenzetu wapo kwa kusaka tonge, na hata wagombea wao ukiwachunguza wengi wao ni wasaka tonge, hawana sifa ya kuwa viongozi. Hata ukimuuliza nini management hajui chochote. Anakuja anasukumwa, maskini ya Mungu, anakuja kuleta maendeleo, anatengeza tumbo lake na kuimarisha kuoa. CCM oyee!
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.